Ili kuwa wa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Kwa jina naitwa Fahad Ali Nasor, natokea katika timu ya Mgogoni Boys, maarufu ni kama Hatuyumbi, na najulikana kama ni beki katika timu ya Hatuyumbi. Game ya leo tunacheza na New Fighter na tumejipanga vizuri sana, na tumejipanga kwamba tunakuja kuchukua pointi 3 na tunarudi nyumbani na pointi 3, tukitimiza pointi 17 katika msimamo mzima wa ligi kwa upande wa raundi ya kwanza. Ligi yote kwa raundi ya kwanza tunacheza michezo 8, ikiwa sasa hivi tumecheza michezo 7 na leo tunakuja kumaliza mchezo wetu wa 8 ikiwa tuna pointi 14, na leo tukiondoka na pointi 3 tutakuwa na takriban pointi 17, na hapo itakuwa tumetimiza kwa upande wa raundi ya kwanza. Leo ninasema kwamba tunaondoka na pointi 3 za leo kwa sababu tumejipanga sana Mgogoni Boys. Takriban siku 2-3 za nyuma toka tuondoke katika game iliyopita juzi kwa kuchukua pointi kwamba wapinzani hawakuja katika mchezo wa juzi. Tumeondoka na pointi 3, tukawa na pointi 14, na leo tumejipanga kwamba tunakuja kuchukua pointi 3 tuondoke na pointi 17 kwa uwezo wa Allah inshallah. Wachezaji kama wachezaji ni kwamba mbunge kama mbunge ambaye ndio kocha wetu ametuachia mambo mengi sana ambayo tumejifunza kutoka kwake au ametufunza sisi kama wachezaji. Kwa hiyo miongoni mwa mambo hayo ni kwamba yeye akawepo asiwepo, ni kwamba sisi tunakuwa na moral kwa sababu ametufunza kwamba tuwe na moral kwa wakati wowote, aidha awepo au asiwepo. Ndio maana nikasema kwamba na nikajiamini kusema kwamba tunao uwezo wa kuondoka na pointi 3 kwa sababu tayari kochi wetu ambaye ni mbunge ametuachia kila jambo ambalo tunaweza kulifanya tukaondoka na leo na pointi 3. Kwa hiyo najiamini kusema kwamba leo pointi 3 tunaondoka nazo kutokana na mambo hayo ambayo nimeyatangulia kusema. Swala kwamba wachezaji wana heshima pamoja na viongozi wote kwa ujumla, hilo swala ni la kweli. Hilo swala ni la kweli. Na ukweli huu unatokana na kwamba hata jamii pia ya yetu sisi kwamba inatuona kwamba kweli Mgogoni Boys kuanzia viongozi wa juu mpaka mashabiki. Nazungumzia viongozi wachezaji mpaka mashabiki kwamba heshima au discipline ipo kwa wachezaji, kwa viongozi mpaka kwa mashabiki. Hii ni kutokana na kwamba walimu wamejizatiti kwamba wametuandaa sisi vijana na kututengeneza toka tulipokuwa bado tupo wadogo na mpaka tulipofikia na mpaka sasa hivi tukatambulikana kama Mgogoni Boys na maarufu Hatuyumbi, takriban Pemba mzima, Zanzibar mpaka Tanzania kwa ujumla ikawa Hatuyumbi inatujua. Siku zote binadamu tulivyo, pahali ambapo pana kitu kizuri basi haiwezekani hata siku moja kitu kile kizuri kikaenda yani kwa mwafaka. Ni lazima kitu kizuri kitatiwa dosari. Hayo maneno ya watu kwamba wanasema kwamba sisi ni kwa sababu tuna mbunge na anatoa pesa au labda anafanya hujuma ili sisi tushinde, hayo mambo si ya kweli. Kwa sababu hata mashabiki na watu ambao wanaangalia mpira wetu wanatuangalia na wanasema kwamba hawa watoto wanaweza na watafika mbali. Kwa hiyo hilo swala si la kweli na kwa kweli haliingia akilini.
Ili kuwa wa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.